Bwana, tunaelekea kwenye kufunga dirisha la usajili na vilabu hivi viwili vya Kariakoo ni vinaonekana viko kasi sana, viko moto, lakini hapa niko na mashabiki wa Simba ambao wanaweza wakaeleza habari ya usajili unavyoenda, lakini mimi nataka niwaulize swali moja mashabiki wa Simba. Bwana, Simba iko Uturuki, si ndio? Lakini tunaona wamefanya usajili lakini kipa hayupo, na tuliambiwa kwamba moja ya sajili ambazo Simba watazifanya ni kuhusiana na nani? Na golikipa, lakini leo golikipa hayupo. Vipi, mnalizungumziaje kama mashabiki? Mpaka muda huu Simba haina golikipa. Twende kazi.
Naweza nikasema kwamba nipongeze kwanza uongozi rasmi wa Simba, unafanya kazi nzuri katika usajili, hasa ukizingatia wamesajili mabeki, wamesajili viungo, wamesajili washambuliaji. Lakini kazi kubwa kabisa inafanywa na golikipa. Tusije tukasahau kwamba pasipo golikipa hatuwezi kufanya lolote. Si nikiongea hivyo simbezi Ahmed, simbezi Ali Salim wala simbezi Feruzi. Wote ni makipa wazuri, lakini tunahitaji golikipa ambaye anaweza ameshapita katika mikiki mikiki mingi, ana exposure, ana experience ya kutosha. Nikimaanisha vipi? Simba msimu uliopita tumefungwa dhidi ya Wydad. Simaanishi kwamba tulikuwa vibaya sana, lakini pia katika nafasi ya goalkeeping iliweza kutulet down. Kuna baadhi ya magoli, kuna baadhi ya attempt tunafanyiwa, unajua kabisa kuna kitu kina lack. Nimpongeze Ali Salim, ni mchezaji ambaye confidence ipo juu, lakini kuna baadhi ya skills za goalkeeping anatakiwa ziongeze. Kwa hiyo niseme tu Simba tunahitaji goalkeeper mzuri ambaye confidence, goalkeeping skills zipo za hali ya juu. Nikimaanisha kwamba kuna tetesi tunakaribia kumsajili Kakio dos Santos wa Brazil, lakini kuna changamoto ya lugha baina ya yeye na mabeki ambao watasajiliwa, hasa ukizingatia yeye anaongea Kireno lakini mabeki wanaongea Kifaransa. Sasa
Lakini kwenye mpira kuna lugha zake pia.
ndio.
Mnakujaje kutuambia kwamba lugha hazielewani, kwamba anaongea Kifaransa, anaongea Kireno, hawa mabeki namba 4 na namba 5 wanatumia Kifaransa na Kiingereza kidogo. Mbona Ulaya tunaona kuna wachezaji wanaingia na hawawezi kabisa lugha ya sehemu ile, lakini wanafanya vizuri. Imekuwaje kwa Simba? Au kuna mambo fulani yamefanya mumkose?
Kwa baadhi ya sources na vyanzo vyangu vya habari vingi vinaniambia kwamba tunakaribia kumsaina, tunakaribia kumchukua huyo golikipa. Lakini vitu vingine nisiongee sana, niwaachie uongozi, hasa ukizingatia tetesi zipo nyingi. Leo utalala utasikia hili, kesho utaamka utasikia hili. Kwa hiyo niuachie uongozi, aidha tutamsajili Kaki, maana hapa katikati nilisikia pia tunaweza tukamsajili golikipa namba 1 wa Cameroon Simon Omossola. Kwa hiyo nisiongee sana, swala zima libaki kwa uongozi juu ya kutuletea kile kilicho bora na ambacho kitatufanya tufike mbali zaidi katika michuano, hasa ukizingatia target yetu kubwa aidha ni kufika semi final au final CAF Champions League.